Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jiji la Shanghai nchini China la kumbwa na kiza kutokana na ukame mkali ambao umeathiri upatikanaji wa nishati. Tutamulika sera ya uchumi wa bluu katika visiwa vya Zanzibar na kusikia kutoka kwa wananchi mafanikio na changamoto zake. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC inayokuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi pamoja na maoni. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa bandari ya Salama, ambapo wiki hii tunaadhimisha rasmi miaka 10 ya Dira ya Dunia TV. Ilianzishwa miaka 10 iliyopita mwaka 2012. Tutakuwa hapa Dar es Salaam juma lote hili kukuletea matangazo haya ambayo yanaruka mubashara kutoka hapa Mikocheni mbele ya mashabiki wa BBC ambao wamealikwa katika studio zetu hapa. Mpo? Asanteni sana. Hali kadhalika tutasikia mawili matatu kutoka kwa mashabiki hawa, lakini kwanza tuanzie katika nchi ya China ambapo mamlaka za nchi hiyo zinapambana na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa zaidi ya miaka 50. Kupungua kwa viwango vya maji katika mito kumesababisha vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia maji visiweze kuzalisha nishati ya kutosha. Matokeo yake, hatua za dharura za kupunguza matumizi ya umeme zimeanza kutumika. Vituo vya ununuzi vimeamriwa kufungwa mapema, viwanda vimezuiwa kwa muda na taa kwenye kingo maarufu za maji mjini Shanghai zitazimwa. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa hii.
Ukame uliovunja rekodi ya China umeteketeza mashamba na kusababisha baadhi ya maziwa na mito kukauka. Mto Yangtze, mto mrefu zaidi barani Asia, sasa maji yako katika kiwango cha chini kabisa. Maafisa wanasema hifadhi za nishati ya maji zimepungua nusu kwa sasa. Wakati huo huo, kuongezeka kwa mahitaji ya viyoyozi kumeweka makampuni ya nishati kwenye shinikizo kali. Hili ni jengo maarufu la Shanghai, eneo lenye ukingo la Bund, sehemu maarufu ya watalii, sasa imeingia katika siku mbili za giza. Vizuizi viliwekwa ili kujaribu kupunguza mahitaji ya umeme.
一个是我觉得，因为我们现在的这个。
Miji mikubwa sasa inatumia umeme mwingi. Mikoa inazalisha umeme kama vile Sichuan imeathiriwa na janga hili na uzalishaji wa umeme umeathirika. Ikiwa serikali yetu ya Shanghai itaweka vikwazo vya matumizi, itasaidia kurahisisha usambazaji wa umeme.
Katika kumbukumbu ya athari mbaya za ukame, ripoti za habari nchini zinaonyesha magari ya zimamoto yakipeleka maji katika vijiji vya mkoa wa Hubei ya kati, huku jamii za vijijini zikihangaika kujikimu na mazao kunyauka. Maji yanayotiririka ya mto Yangtze katika eneo la kusini magharibi mwa Uchina yamefichua masanamu haya matatu ya Kibudha yanayoaminika kuwa na umri wa miaka 600.
Siku za nyuma, kiwango cha maji kimsingi kilikuwa zaidi ya mita 3 katika msimu kama huu. Nimekuwa nikifanya kazi kwa zaidi ya muongo mmoja na sijawahi kuona viwango vya chini vya maji namna hii.
Baada ya wiki za joto kali, China ilitoa tahadhari yake ya kwanza ya ukame mwaka jana. Baadhi ya mamlaka katika sehemu za kati na kusini magharibi mwa Uchina zimegeukia kupanda mbegu kwenye mawingu ya kutengeneza katika jaribio la kujaribu kuleta mvua. Kumekuwa na ripoti za roketi kurushwa angani zikiwa zimebeba kemikali, lakini ukosefu wa wingu umezuia juhudi katika baadhi ya maeneo na hakuna hali ya matumaini. Onyo la joto kali, kiwango cha juu zaidi cha tahadhari, bado kipo katika maeneo makubwa ya nchi. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya China unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya ukame nchini China, hali kadhalika na taarifa nyingine mbalimbali zinazotokea duniani. Turejee hapa Tanzania ambapo leo shughuli ya sensa ya kuhesabu watu na makazi imeanza rasmi. Kwa kawaida shughuli hii hufanyika kila baada ya miaka 10 na itaendelea kwa muda wa siku 7. Lakini je, raia wa Tanzania wanazungumzia vipi mchakato huu wote?
Jinsi nilivyoliona ile zoezi linakwenda vizuri.
Of course watu walikuwa na anxiety ya kudhania kwamba wote wangehesabiwa siku ya kwanza, lakini hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, ila kwa pace inavyokwenda inaonekana hizi siku 7 walizosema inawezekana wakamaliza watu wote.
Mtazamo wangu mimi, wangetuambia basi kama hiyo sensa inaanza baada ya siku ya muda fulani, inaanza muda fulani inaishia muda fulani. Kwa mujibu swala hilo sasa tujaambiwa. Tuliambiwa tu kwamba inaanza siku saa 6, mwisho wa siku ile hatujajua. Lakini sasa hatujajua sisi kwa sababu wengine utoke ndio upate kufanyaje, upate kula.
Na maoni ya baadhi ya Watanzania hao kuhusu siku hii ya leo, siku ya kwanza kabisa ya sensa. Tuungane sasa na mwandishi wetu Humphrey Mgonja ambaye amekuwa akipita katika mitaa ya hapa Dar es Salaam kufuatilia shughuli inavyokwenda tangu asubuhi. Lakini Humphrey Mgonja, shughuli yenyewe ilizinduliwa rasmi jana usiku ilipogonga saa 6 ya usiku, sio?
Kabisa.
Kulikuwa na shughuli gani?
Kwanza ilizinduliwa kwa namna yake ilivyotimu saa 6 kama na dakika saa 6 na dakika 1 hivi, basi jiji la Dar es Salaam nadhani na maeneo mengine pia zilitanda fataki kuashiria kwamba ni siku maalum sasa kwa ajili ya sensa. Na mtu wa kwanza kabisa aliyefanyiwa sensa alikuwa ni Rais Samia Suluhu. Alianza kuhesabiwa na kisha rais akaongea na waandishi wa habari akihamasisha na kutoa bayana kwamba maswali yanayoulizwa ni ya kawaida kabisa, watu wasitishike, kwa sababu watu waliogopa kwamba pengine
Maswali gani hasa ambayo pengine watu walikuwa na wasiwasi nayo?
Wanadhani kuna wanaodhani pengine kuulizwa unamiliki mali kiasi gani, huenda unataka kuchunguzwa. Wengine wakasema pengine unaulizwa una watoto wangapi, unamiliki kadi gani, raia wa wapi. Sasa kuna raia wa kigeni pengine wako nchini. Sasa wengine wakaogopa kwamba tukiulizwa wewe ni raia wa wapi, basi tunataka kuondolewa. Lakini rais akaweka wazi kwamba maswali yote yanalenga katika shughuli za kimaendeleo, na lengo kubwa ni katika kupeleka miradi ya maendeleo pale ambapo kuna watu husika.
Kwa hiyo hakuna kutafuta mchawi hapo.
Ndivyo.
Ukitizama sensa imeanza leo lakini inaendelea kwa siku 7, na leo serikali, mamlaka za hapa zilitangaza kwamba ni siku ya mapumziko. Kwa nini watu hawakupewa siku zote 7?
Na ndicho kinacho wengi wanachojiuliza kwamba kama ni siku 7 kwa nini tusingekaa mapumziko kwa siku zote 7 basi tukisubiri makarani waje kututembelea. Na kuna baadhi ya watu leo walisubiri sana, makarani hawakutokea, lakini ndipo ambapo ni kamisa mkuu wa sensa hii ambaye ni spika wa bunge wa zamani Anna Makinda, naye aliweka bayana kwamba watu pengine wasidhani kutokuja kwa makarani leo basi zoezi kwao limewapita. Hapana, hizi ni siku 7. Kwa leo ameweka bayana kwamba huenda ikafanyika kwa asilimia 15 tu, na ikifika asilimia 15 watakuwa wamefanikiwa sana. Kwa hiyo kwa siku 7 watahakikisha zoezi hili litafanyika, lakini bado maswali kwa raia ni kwamba kwa nini tusingekaa nyumbani tukapumzika siku 7 makarani waje watutembelee?
Mamlaka zisingekubali. Lakini Humphrey, umefuatilia na kuona shughuli hii na umezungumza pengine na watu walivyo uzoefu wao makarani wanavyoingia na kuwauliza maswali, na shughuli inachukua muda kiasi gani au inategemea na ukubwa wa familia.
Nilitembelea hata niliambatana na karani toka akianza kwenda katika nyumba baada ya nyumba kuangalia ni watu wanapokewa vipi, wakifika wanakuwa vipi. Nikafanikiwa kwenda mpaka kwa moja wa makarani ambaye amehusika katika sensa 3 zilizopita, naye anasema ameona mambo yako tofauti. Zamani walikuwa wakitembea na kalamu na karatasi, wakimaliza wanapeleka takwimu eneo husika, alafu ndo zijumlishwe. Lakini kwa sensa ya sasa hivi imekuwa ni tofauti kwa sababu wanatumia wanaita vishikwambi, hizi Kiingereza lugha ya Kimombo mnaita tablet. Ikawa imerahisisha zaidi, wakiingiza zile takwimu zinaenda moja kwa moja katika ofisi ya taifa ya takwimu. Na hata tumegundua katika siku za muda unavyozidi kwenda, ofisi ya takwimu pia ilikuwa inatoa taarifa kwamba tumepokea sasa hivi watu nyumba 70,000 zimepitiwa, nyumba 700,000 zimepitiwa. Kwa takwimu zinazidi kuja kama vile wanapokea matokeo ya kura sasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi teknolojia zinasaidia zaidi.
Wewe ulikuwa kazini, umehesabiwa?
Bila shaka. Nimekutana na karani.
Asante sana Humphrey Mgonja ambaye ulikuwa ukifuatilia kwa karibu kabisa, na mashabiki wetu wote wako hapa. Mmehesabiwa? Kama mjahesabiwa naweza nikawahesabu sasa hivi alafu nikapeleka ripoti. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunatimiza miaka 10. Matangazo haya yanakujia mubashara kutoka hapa Dar es Salaam. Tutakuwepo Mikocheni hapa kwa muda wa juma zima. Jina langu ni Salim Kikeke. Miaka 10 ya kupasua anga na kukata mawimbi.
Hakika imekuwa ni safari ya kusisimua kweli kweli. Tunashukuru sana wewe kuweza kuandamana nasi katika kipindi hiki cha muongo mzima. Tafadhali ungana nasi katika kuadhimisha hatua hii kubwa na muhimu. Na kwa hilo, matangazo yetu ya Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwa wiki yote hii. Miaka 10 iliyopita, nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo ilizaliwa, na Waswahili wanasema safari ni hatua. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo tuko hapa kuadhimisha miaka 10 ya kipindi hiki cha Dira ya Dunia. Serikali ya Zanzibar inasema inaweza kuleta mafanikio ya kiuchumi kwa wananchi wake baada ya kuanzishwa kwa mkakati wa uchumi wa bluu. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kuwajengea uwezo wa wakulima wa mazao ya baharini, ikiwemo kuanzishwa kwa mashamba ya mazao hayo. Hata hivyo, baadhi wanahisi bado dhana hiyo haijaweza kuleta afueni kwa maisha ya wananchi wa kawaida. Mwandishi wetu Abu Bakar Famau ametembelea visiwani humo na ametutumia taarifa hii.
Hapa ni kisiwani Unguja nchini Tanzania. Bahari hii ya Hindi imekuwa ni tegemeo kubwa kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa wakazi wa visiwa hivi. Lakini kando na utalii, kwa miaka mingi uwezo kamili wa rasilimali hii haujafikiwa. Baadhi ya sekta zilizotengwa kwa uwekezaji wa uchumi wa baharini ni pamoja na kupanua uvuvi, bandari na usafirishaji baharini, utalii, kawi na kilimo cha majini. Na ndiyo taswira ya Zanzibar hivi sasa. Miradi ya ukarabati inaonekana kuendelea katika kila kona, kiasi cha kubatizwa jina la nchi ya mabati. Lakini huenda ikachukua muda zaidi kabla ya wakazi kuanza kufurahia miradi hii kikamilifu.
Lakini sasa ni 2 years plus hatujaona output. Sasa either all things are closed, zinangojea zifunguke, au pengine strategy yenyewe labda tulianza bila resources.
Zimamu Yusuf Salum ni mmoja kati ya wakulima zaidi ya 12,000 wa mwani katika visiwa vya Zanzibar. Mwaka 2019 iliuza tani 9663 za mwani na kuingiza dola takriban 4450, faida kwa serikali na wakulima.
Nasomeshea watoto, nilikuwa nimepata chuo cha mwanzo, nimepata watoto watatu, baba yao kafariki, nimewalea hadi leo wako chuo. Alhamdulillah, nao pia wanaenda huduma hizi hizi za mwani.
Baadhi ya wakulima wa mwani wameanza kuzalisha bidhaa zao wenyewe ili kuongeza thamani zao hilo. Na hii ilikuwa ni mojawapo ya changamoto zinazoikabili serikali, kwa sababu karibu mwani wote ulikuwa unauzwa nje ya nchi ukiwa ghafi. Hivyo faida kubwa kwenda kwa mataifa yanayotengeneza bidhaa mbalimbali zinazotumika katika chakula, dawa na vipodozi.
Watufanyie kama karafuu iwe ni kama daraja, kwa sababu kuwe na daraja ya kwanza, daraja ya pili na daraja ya tatu. Ile tutakuwa kila mmoja na kipaji na usafi utakuwa ni bora zaidi.
Zanzibar inakiri kuwepo kwa changamoto kadhaa, ikiwemo uzalishaji wa vifaranga vya mazao ya baharini, kando na ukosefu wa vifaa vya kisasa kwa wavuvi, tatizo ambalo serikali inatumai kulitatua kwa kutoa mikopo nafuu kwa wajasiriamali kujiimarisha.
Tumewekeza na bado tuko na hawa wenzetu wafadhili ambao walitujengea kile kituo kutoka KOICA. Tunafanya nao kazi kwa karibu ili kuona jinsi gani tunafikia yale malengo ya kile kituo na kutatua hizi changamoto za wananchi, hususani kwenye upatikanaji wa vifaranga vya mazao ya baharini ikiwemo kaa, samaki na majongoo.
Zaidi ya wajasiriamali 700,000 wanatarajiwa kunufaika na mikopo hiyo ambayo itasaidia kununua nyenzo kama hizi, kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinahatarisha au zinachelewesha kukua kwa biashara ya baharini Zanzibar. Shauku kubwa iliyopo ni kuona ni lini jitihada hizi zitazaa matunda kwa kubadilisha uchumi wa wananchi. Abubakar Famau, BBC, Zanzibar.
Na Abubakar Famau huyo. Sasa hapa tunaungana na Walter Nguma, yeye ni mchumi na mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Walter.
Asante sana sana.
Na asante kwa kunikaribisha Dar es Salaam.
Karibu sana.
Tumesikia ripoti hiyo ya Abubakar Famau kuhusiana na uchumi wa bluu ambayo ni sera ya Zanzibar.
Ndio.
Hii labda kwa lugha nyepesi kwa watu ambao hawaelewi vizuri ni kuhusiana na masuala ya bahari peke yake.
Ukiangalia asilimia kubwa, Salim, ni kwamba tunapozungumzia uchumi wa bluu maanake tunazungumzia hususan kwenye masuala ya bahari. Na sasa ukiangalia kwamba Zanzibar tayari wamejitabanaisha kwamba wanataka kuona kwamba wananufaika na kuzungukwa na bahari, kuhakikisha kwamba bahari inawapatia kipato cha kutosha watu wa Zanzibar. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba kwa sera hii ambayo imepewa nafasi kubwa sana na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ukiangalia ni kwamba yako maeneo ambayo yameyalenga. Ukiangalia kwenye masuala ya utalii, masuala ya uvuvi, ukiangalia kwenye masuala ya kilimo, kwa sababu wanataka kuona kwamba kilimo cha mwani kina shamiri zaidi Zanzibar. Lakini pia ukiangalia kwenye masuala ya utalii kwa kiasi kikubwa, na ukiangalia watu duniani wanapendelea kutembelea sana sehemu ya Zanzibar. Lakini pia ukiangalia pia kuna swala la mafuta na gesi ambayo inapatikana pia katika upande wa bahari. Kwa hiyo haya yote ukiangalia kwamba kama yakitekelezwa kwa ufanisi unaohitajika au kwa ufanisi ambao ni mzuri, wakaweka sera ambazo ni madhubuti kabisa, kuna uwezekano mkubwa kabisa Zanzibar ikapiga hatua kubwa hivi sasa ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali, na hasa ukizingatia kwamba ukiangalia hata hivi karibuni Dr. Hussein Mwinyi aliweza kuzungumza na kusema kwamba hahitaji kuweka tozo nyingi sana katika sekta hizi kwa lengo la kwamba anataka kuona kwamba sekta hizi zikifanya vizuri, kwa sababu kama gharama za bandari zikiwa chini kwa Zanzibar, maana yake ni kwamba watu wengi watapendelea kutumia zaidi bandari ya Zanzibar kuliko bandari nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni akili kubwa sana inayotumia katika kuweza kuona kwamba uchumi wa bluu unapata kushamiri pale Zanzibar.
Kwa kifupi kabisa, tunaona dunia sasa hivi imekumbwa na kupanda kwa gharama za maisha na Kenya hapo kutakuwa na rais mpya muda si mrefu.
Ndio.
Unapambana vipi na hali kama hii kwa kifupi kabisa?
Ukiangalia kwamba mataifa mengi duniani wameshaanza kupambana, na ukiangalia kwa mfano kwa hapa Afrika tunaambiwa kwamba mfumuko wa bei umeweza kufikia takriban zaidi ya asilimia 9.6 katika nchi za Afrika. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba nchi zetu zikiwa zinachukua taratibu ambazo ni madhubuti zaidi, kwa sababu vinginevyo inaweza ikapelekea hali ngumu, kwa sababu wenzetu wa mataifa ya nje tayari wao wameanza kuchukua hatua, wanaongeza ile interest rate.
Naam.
Sasa kama wakiongeza ile, maana yake ni kwamba kama sisi hatutajipanga vizuri, matokeo yake ni kwamba pengine mfumuko wa bei unaweza ukawa ni mkubwa zaidi ukilinganisha na ilivyo hivi sasa.
Walter Nguma, naambia muda wetu umekwisha. Asante sana kwa tathmini hiyo, mchambuzi wa uchumi na mchumi huyo.
Oh. Asante sana.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia mubashara kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia mubashara kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, kutoka mjini Dar es Salaam katika kuadhimisha miaka 10 ya Dira ya Dunia. Tumepata ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na shughuli ya sensa ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania hivi sasa. Na ujumbe wako umetuingia mwingi. Nisome ujumbe kwapi ujumbe wako? John Mgejwa umetuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Wewe unasema uko Dodoma, unasema mimi na familia yangu hatuondoki nyumbani, bila shaka mkutoka nyumbani. Anasema tutahakikisha tunahesabiwa na nimewasihi majirani zangu pia wasitoke. Bila shaka mlibakia Dodoma na mkahesabiwa. Kutoka Iramba, Singida, Vitoni Pamagila anasema nimejiandaa na sensa, nitatoa taarifa zangu kwa karani ili kuchochea maendeleo ya nchi yangu. Shukran sana kutoka Singida. Lakini Marin Nikai yeye anasema hatakuwepo nyumbani na atakayekuja atakuta nyumba iko peke yake. Pole sana karani uliokwenda kwake. Na Frank Shiku Mpenda Kachumbari anasema anafuatilia vyema, lakini ana swali, waliopo nje ya Tanzania wao utaratibu wa kuhesabiwa uko vipi? Nafikiri tutapata maelekezo hayo kutoka kwa maafisa husika. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tumesikia kutoka kwako, umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Sasa tusikilize kutoka kwa mashabiki ambao wamekuja kututembelea hapa. Karibuni sana. Tuko na shabiki mmoja. Utajitambulisha kwa jina lako, halafu unauliza swali, sio?
Yeah.
Hauniulizi mimi lakini unamuuliza Walter Nguma, mchumi.
Ninamuuliza yeye.
Haya, karibu.
Kwa majina naitwa Habibu Hamza. Swali langu ni kwamba nafasi ya mwananchi iko vipi katika kushiriki kwenye kufikia uchumi wa bluu ambao tunauzungumzia?
Asante sana. Nafasi ya wananchi imezungumziwa kabisa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika upande wa bahari tunaambiwa kwamba zaidi ya 2% ya wanawake wa Zanzibar wanajishughulisha na masuala ya shughuli zote ambazo zinahusiana na masuala ya bahari. Na ukiangalia hivi sasa kwa kule Zanzibar wametengeneza mfumo mzuri ambao ni kwa ajili ya kupunguza zile gharama za leseni. Lengo ni hasa ni kutaka kuona kwamba wananchi wanaweza kupata kushiriki kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano sekta ya uvuvi peke yake kwa pale Zanzibar inachangia kwa zaidi ya 2.6% katika uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo wanataka kuona kwamba wananchi wengi wanapata kushiriki zaidi katika masuala haya ya shughuli zote za kiuchumi ambazo zinaendana na masuala ya uchumi wa bahari.
Kwa hata huu uvuvi wa kila siku mdogo mdogo unaofanywa ni sehemu hiyo.
Yes, ni sehemu kubwa na tayari kwamba tayari wamefungua. Ukiangalia kwa pale Zanzibar wameangalia pia namna ambavyo wanaweza wakaanza kuzalisha samaki kupitia humo humo katika bahari, na pia wamefanya tafiti za kuweza kutambua yale maeneo ambayo samaki wanapatikana kwa wingi, ili sasa huyu mvuvi mdogo mdogo asipate kuzunguka sana. Anaambiwa kabisa kwamba nenda sehemu fulani unapata samaki.
Na tupate kusikia swali lingine kutoka kwa shabiki wetu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Jemeri Charles. Swali langu ni kwa Mr. Walter ambalo ni kwa namna gani au mwelekeo gani ambao utachagiza uchumi hasa katika nchi ya Tanzania katika miaka michache ijayo?
Ukiangalia mojawapo ya jambo ambalo linaweza kufanyika ni pamoja na kuweka sera nzuri ambazo zinakwendana na hali ya kiuchumi ambayo tuliopo hivi sasa. Hiyo ndio ambayo inaweza ikasaidia kuweza kunyanyua uchumi wetu hivi sasa. Ukiangalia uchumi wetu umeweza kudorora kutoka ile 7% mpaka hivi sasa tumefika 4.2% mpaka 0.5. Sasa ukija kuangalia ni kwamba tukiweza kujenga sera madhubuti, kwa mfano tukisema kwamba tunabana matumizi na mambo mengine kama hayo ambayo yataweza kuboresha zaidi mazingira ambayo tunaweza tukapata wawekezaji wengi na hivyo wakaweza kuja na kuwekeza hapa, matokeo yake ni kwamba kutakuwa na uwezekano mkubwa wa vijana wengi wa Kitanzania kuweza kupata ajira. Lakini pia serikali ikiweza kujenga mazingira mazuri zaidi itasaidia kwa kiwango kikubwa wale vijana ambao hawana ajira kuweza kujipatia ajira. Tuliona mfano rais alizungumzia kwamba vijana ambao wako chuo kikuu, kwa mfano alichukulia mfano wa chuo kikuu cha Sokoine, kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakasaidiwa kupata sehemu ya ardhi ili watakapomaliza elimu zao za chuo kikuu waweze kwenda moja kwa moja na kujihusisha kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo kama tukiweza kujenga sera ambazo zinakwendana na hali ambayo tuliopo hivi sasa, kuna uwezekano mkubwa tukaweza kupiga hatua. Cha msingi ni kwamba lazima tubadilike.
Naam.
Zile sera za nyuma ambazo uchumi ulikuwa uko vizuri, tuweze kuona kwamba namna gani tunaweza tukatengeneza sera ambazo zinaweza kwenda na usasa na hali ya kiuchumi ambayo tuliopo hivi sasa.
Nashukuru sana Walter Nguma. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tunaweza tukapiga makofi 10 kwa ajili ya miaka 10 ya Dira ya Dunia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dira ya Dunia hiyo tumetimiza miaka 10. Tutakuwa hapa Dar es Salaam kwa muda wa wiki nzima, na tutakuwa na mashabiki vile vile ambao watauliza maswali, wataalamu ambao tutakuwa nao, hali kadhalika hata kutuuliza sisi wenyewe. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.